إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu wapenzi wa Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad pamoja na ali zake na masahaba zake na wale watakaomfuata yeye kwa wema mpaka siku ya mwisho. Rawa al-Imam al-Bukhari fi sahihihi عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ما أحد أصبر على أذى سمعه من الله يدعون له الولد ثم يعافيهم ويرزقهم. Ndugu katika iman, hadithi hii adhim iliyoko mbele yetu, hadithi anayosimulia Abu Musa al-Ash'ari, radhi za Allah zimfikie yeye, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma ahadun asbara ala adhan sami'ahu min Allah, hakuna yoyote aliye na subira juu ya udhia, juu ya kusikia udhia kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Yad'una lahu alwalad, wao wanadai ya kwamba yeye ana mtoto. Thumma yuafihim, kisha Allah anawaafu wanapokuwa wagonjwa. Wayarzuquhum, na vile vile Allah anawapa riziki. Ndugu zangu katika iman, hadithi hii inazungumzia juu ya udhia anaoudhika Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anaudhika sana wakati wanapodai wale waliodai Mayahudi na Manasara na wengineo katika washirikina kuwa Allah ana mtoto. Jambo hili linamuudhi sana Allah subhanahu wa ta'ala. Waqalu ittakhadha ar-rahmanu waladan laqad ji'tum shay'an idda, na wakadai manasara kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amejifanyia mtoto. Hakika mumekuja na jambo kubwa linalomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ndugu zangu katika iman, hadithi hii adhim yatuonyesha ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana subra zaidi. Hakuna aliyekuwa na subra zaidi juu ya kusikia udhia kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala anawaafu, Allah subhanahu wa ta'ala anawaruzuku. Hii yote yaonyesha ya juu ya subra kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia ndugu zangu katika imani, baada ya maneno yao machafu Baada ya maneno yao ya uzushi mkubwa waliomzushia Allah subhanahu wa ta'ala, waliposema Allah subhanahu wa ta'ala alipowarudi katika kitabu chake, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Pamoja na hayo maneno yao machafu waliosema kwamba Masihi ni Allah au Allah ni mmoja kati ya watatu, ambapo wakimaanisha manasara ambao waliotangulia walikuwa wakimaanisha Mungu Baba, Mungu Mwana na vile vile Maryam ni Mungu. Haya maneno machafu haya waliyosema, Allah subhanahu wa ta'ala awaita katika tauba yake, afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfirunahu, je, hawatubii kwa Allah na wakamtaka yeye msamaha? Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwenye kusamehe, mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Qala Abu al-Fida Ismail ibn Kathir rahimahullah wa tayyaba tharah, katika kuizungumzia aya hii asema, wa hadha min karamihi wa judihi wa lutfihi wa rahmatihi bi khalqihi ma'a hadha adh-dhanb al-'azim wa hadha al-iftira'u wal-kadhib wal-ifk yad'uuhum ila at-tawbati wal-maghfirah fakullu man taba ilayhi taba anhu. Asema Allah subhanahu wa ta'ala, asema Abu al-Fida Ismail ibn Kathir rahimahullah katika kuifasiri aya hii asema huu ni ukarimu mkubwa wa Allah na upole wake na rehma zake kwa waja wake, pamoja na ukubwa wa dhambi hili, dhambi la kumshirikisha yeye Allah, dhambi la kunasibisha mtoto kwa Allah. Wa hadha al-iftira'u wal-kadhibu wal-ifk, na huu urongo mkubwa na uzushi, yad'uuhum ila tauba, Allah anawaita wao kutubia, wal maghfira, na kuomba msamaha. Fa kullu man taba ilayhi, kila mwenye kutubia kwake yeye Allah, taba anhu, Allah subhanahu wa ta'ala umsamehe. Ndugu zangu katika imani, baada ya aya hii Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwaita kwenye tauba na maghfira yake, Allah subhanahu wa ta'ala akawabainishia uhakika wa Masihi Isa kijana wa Maryam pamoja na mama yake, daraja zao ni zipi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mal Masihu ibn Maryam illa rasulun, hakuwa Masihi Isa kijana wa Maryam isipokuwa ni mtume wa Allah. Qad khalat min qablihi ar-rusul, wamepita kabla yake mitume, wamepita kabla yake mitume wengi tu. Wa ummuhu siddiqa, na mama yake ni mkweli. Kana yakulani at'am, hawa wawili Isa pamoja na mamake walikuwa wanakula chakula na wanakwenda choo. Haiwezekani wakawa ni miungu wao, haiwezekani wakawa ni miungu wawili. Undhur kaifa nubayinu lahum alayat, Allah amwambia mtume wake Muhammad, tazama vipi tunavyowabainishia aya. Thumma ndhur, kisha tizama tena, anna yufakun, vipi wanavyopotezwa na wakaiacha haki iliyo wazi kabisa kwa akili zilizosalimika, kwamba wawili hawa Isa pamoja na mamake hawawezi kuwa waungu. Wanaiacha haki, wanapotezwa wakiwa wanaiona haki wazi kabisa. Ndugu katika imani, mal Masih ibn Maryam illa rasul, hakuwa Isa kijana wa Maryam isipokuwa ni mtume wa Allah. Allah ameeleza katika iddatu ayati min alquran, lakini tutosheke na aya hii katika suratu Saf. Allah subhanahu wa ta'ala aisimulia, aeleza habari za Isa kijana wa Maryam. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israil inni rasulullah ilaykum Musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa mubashiran birasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinat qalu hadha sihrun mubin. Nakumbukeni aliposema Isa kijana wa Maryam kuwaambia Mayahudi, ya bani Israil, enyi wana wa Israil, inni rasulullahi ilaikum, hakika yangu mimi ni mtume kwenu nyinyi. Na hii ndiyo hoja iliyo wazi ya kwamba Wakristo wa zama hizi wanaodai kuwa wanaofuata Ukristo, mtume huyu si mtume ambaye wanaotakiwa kumwamini, bali yeye katoa bishara wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, na kupeni bishara ya mtume atakayekuja baada yangu mimi ni Ahmad, ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo wote watakiwa kumwamini mtume kama huyu na kumfuata mtume huyu wa haki aliyetumilizwa kwa wanadamu wote. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatukukutuma ewe Muhammad isipokuwa uwe ni huruma kwa watu wote, kwa walimwengu wote. Ndugu katika imani, mtume huyu Isa ibn Maryam, Isa kijana wa Maryam, yeye ni abd min ibadillah, yeye ni mja katika waja wa Allah. Na baada ya kutuhumiwa mama yake na Mayahudi ya kwamba amefanya uzinzi, jambo la kwanza alilotamshwa na Allah katika kumdafia mama yake, katika kueleza ujumbe aliotumilizwa na Allah baada ya kutuhumiwa mama yake, qala inni abdullah, alisema hakika yangu mimi ni mja wa Allah. Atani alkitaba waj'alani nabiyya, Allah amenipa kitabu yani Injil, waj'alani nabiyan, na akanijalia kuwa ni nabii wa Bani Israil. Ndugu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala nabii huyu kamneemesha kwa neema mbalimbali, bal nabii huyu ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala in huwa illa 'abdun an'amna alayhi waja'alnahu mathalan li bani Israil. Hakuwa Isa kijana wa Maryam isipokuwa ni mja wa Allah tuliyomneemesha na tukamjaalia ni mfano kwa wana wa Israili. Wa Maryam alayha salam lam takun nabiyya, Maryam hakuwa nabii kwa dalili ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema mal masih ibn Maryam illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqa, na mama yake ni mkweli zaidi Maryam, bal a'la ahwaluha as-siddiqa Maryam, bali daraja ya juu katika hali yake yeye ni mkweli zaidi, kama qalat Allah ta'ala fi surati at-Tahrim, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika surati at-Tahrim, wa Maryam banat Imran allati ahsanat farajaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Na Maryam binti wa Imran ambaye aliyohifadhi nafsi yake na tukapuliza kutokamana na roho yetu ndani yake, wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi, na akasadiki maneno ya Mola wake na vitabu vilivyokuwa kabla yao, wakanat min alqanitin, na Maryam alikuwa ni miongoni mwa wanyenyekevu. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amemueleza Maryam katika sehemu mbalimbali katika Quran, mama ya Isa, bal kama tulivyoeleza katika khutba iliyopita ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwatukuza wazazi wa Maryam.
Allah subhanahu wa ta'ala amemtukuza babake Maryam. Inna Allah astafa Adam wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin dhurriyatan ba'daha min ba'd wallahu sami'un alim. Ndugu katika imani, mama huyu utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala ameutaja katika kitabu chake, wallati ahsanat farjaha fanafakhna fiha min ruhina waja'alnaha wabnaha ayatan lilalamin. Namtaja ewe Muhammad mama huyu aliyejihifadhi nafsi yake na tukapuliza ndani yake kutokamana na roho yetu, roho inayotoka kwetu sisi. Isa ni roho kama roho nyingine. Wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun min waja'alnaha, na tukamjaalia mwanamke huyu, wabnaha, na kijana wake, ayatan lilalamin, ni miujiza kwa walimwengu wote. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihi واتبع أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله يا عباد الله. Tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Nasaha zangu kwa baadhi ya Waislamu wajinga ambao wanatokwa na maneno machafu katika ndimi zao baada ya nasaha nyingi kutoka juu ya kujiepusha kusherehekea mazazi ya Isa ibn Maryam, kadhalika kusherehekea Idi za washirikina na makafiri. Wao kwa kuwa mbali na masomo ya dini yao, wao kuwa mbali na mafundisho ya dini yao, kwa ujinga wao wanasema kuwa sisi tunamwabudu Mungu mmoja. Ta'ala Allahu amma yaqulun uluwan kabira. Allah ametakasika, yuko mbali na haya wanayosema wajinga hao. Ndugu katika imani, wao wana utatu: Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Hatuwezi kuwa sawa, hatuwezi kuwa sawa na wao, lakini dini yetu kama ilivyotuamrisha twafaa kuishi nao kwa wema katika mambo ya kimaisha, lakini yanapokuja masala ya dini tutakana tukae mbali nao, tusishiriki kwa njia moja ama nyingine, bali maneno yanayozunguka mitaani, maneno machafu, baadhi ya wajinga katika Waislamu wasioisoma tauhid, ambao wasioisoma dini yao, wanasema kwani kuna tofauti gani? Tofauti yetu sisi, wao wanamfuata Isa na sisi tunamfuata Muhammad, lakini sote tunamwabudu Mungu huyo huyo. Hasha wakal. Ndugu zangu katika imani, faqad rawa Imam Muslim fi sahihihi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala والذي نفس محمد بيده لا يسمع بي أحد من هذه الأمة لا يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار والعياذ بالله. أسيما متومة صلى الله عليه وسلم kwa mujibu wa hadithi anayosimulia Abi Huraira, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mikono yake, hatonisikia mimi yoyote katika umma huu, si Myahudi wala si Mkristo, kisha akafa wala hakuniamini wala hakuyaamini yale niliyotumilizwa nayo, isipokuwa atakuwa ni katika watu wa motoni, wal iyadhu billah. Ndugu zangu katika imani, watu hawa wana itikadi Ya kwamba Isa kijana wa Maryam ni Mungu, ni mwana wa Mungu. Wengine wametofautiana wasema ni Mungu na wanaitikadi kuwa mamake ni Mungu. Ndugu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala aeleza yatakayokuwa yauma alqiyama, maswali mazito atakayoulizwa Isa kijana wa Maryam. Asema Allah katika surati al-Maida, wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin-nas ittakhiduni wa ummi ilahaini min duni Allah qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqqin in kuntu qultuhu faqad alimtahu ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala asema nakumbukeni atakaposema Allah kumwambia ewe Isa kijana wa Maryam, je, wewe ulisema kuwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu ni miungu miwili badala ya Allah? Qala subhanak, atasema Isa utakaso ni wako. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, sikuwa mimi ni mwenye kusema yale nisiyostahiki kuyasema kwa haki, kwa ukweli nikakuzushia urongo Allah. In kuntu qultuhu faqad alimta, ikiwa nilisema basi umejua wewe Allah. Ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik, wewe wajua yaliyomo katika nafsi yangu wala mimi sijui yaliyoko katika nafsi yako. Ndugu zangu katika imani, maneno machafu wanayosema baadhi ya wajinga katika Waislamu yatakiwa yakome katika ndimi zao. Afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna, je, kwa nini hawatubii kwa Allah na kumtaka yeye msamaha? Wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Walhamdulillahi rabbil alamin.